Wamejitokeza na kushabikia mageuzi chamani, wakielezea imani yao kuwa chama hicho kitaendelea kuimarika zaidi ukanda wa Pwani. Wakiongozwa na Rachel Dawai, wanachama hao aidha wamesifia juhudi za Rais William Ruto za kuimarisha utangamano, vilevile uchumi wa taifa. Julius Mariki tunampokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta na ukamilifu wa taarifa hii.
Huku chama cha UDA kikiendelea kufanya mageuzi mbalimbali katika uongozi wake, basi wanachama wa chama hicho cha UDA katika kaunti ya Taita Taveta wamejitokeza na kusifia marekebisho hayo, huku akimpongeza Rais William Ruto katika juhudi anazoweka za kuimarisha uchumi katika kujenga taifa hili. Na sasa tupate baadhi ya kauli za wanachama hawa.
Na sisi watu wa Taita Taveta tunamunga mkono Bwana Hassan Omar kama Secretary General. Tunamshukuru rais wetu kwa sababu alifanya uamuzi mzuri wa kuweza kumfanya huyu Bwana Hassan awe kinara wa chama chetu, na nina imani ya kwamba Pwani kuanzia sasa itakuwa na ma MCAs wa UDA, itakuwa na ma MPs wa UDA, hata magavana tutakuwa nao kwa sababu tumepata moyo wa chama hiki.
Omar Hassan amepewa nafasi ambayo ninajua hata sisi hapa Taita Taveta ambapo tulikuwa kila wakati tunagawanyika, mara hakuna huyu, mara hii itakuwa, mara ije ile haitakuwa, lakini kwa sasa ninajua tutakuwa pamoja tukiangalia chama chetu, na chama hiki kitakuwa sana hapa Taita Taveta. Hata wengine wote watakionea wivu. Mnaona hata ule umati umekuja hapa leo, tumekuwa wengi na nina imani tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu sasa tutakuwa tukishirikiana. Ushirikiano tulikuwa hatuna, sasa tutakuwa na ushirikiano mkubwa. Asante sana, Your Excellency. That was great. We are happy. We are very happy with what you have done.
Na tumeona kuwa kweli rais ametuempower, tunasikia tuna nguvu, manake vile viti ambavyo vimetengewa akina mama katika hiyo cabinet vyafurahisha akina mama. Manake sisi tunaketia defense, sisi ndio attorney general. Ona akina mama tumekuwa ni watu wa kusema katika nchi hii, na kwa hivyo tunashukuru kabisa kwa niaba ya akina mama, tunaombea waweze kufanya kazi kwa bidii na akina mama waendelee kutambulikana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na vile vile tunamshukuru Rais William Ruto kwa kumleta Raila ili kuweza kujenga Kenya yetu, kwa sababu ile uwiano, umoja ndio inasukuma nchi yetu mbele. Kwa hivyo vijana, mimi ni kijana mwenzenu na warai ya kwamba tutulieni, tufanye kazi na tusikilize venye Rais William Ruto, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, venye ambavyo anaendeleza nchi. Kama mnataka kumuondoa, basi Rais William Ruto ataondoka wakati ambapo Mwenyezi Mungu ametarajia, lakini hawezi kuondolewa kwa maandamano. Katiba iko wazi, inasema ya kwamba baada ya miaka 5 rais atachaguliwa. Hakuna rais ashawahi kuondolewa kwa barabara hapa Kenya. Kwa hivyo msijisumbue. Rais William Ruto ni rais ambaye sisi tunamtambua.
Namna ni baadhi tu ya kauli za wale ambao wamezungumza na waandishi wa habari baada ya kikao walichoandaa hapa mjini Voi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Wakazi wa eneo